Nilivyokueleza ndugu mwandishi wa habari, hapa ndo nyumbani kama unavyojionea mwenyewe humu ndani unaona nimebandika bandika matangazo. Kuna mahadhi kipindi kile yupo Yanga, kuna Kamusoko kipindi kile yupo Yanga, kuna Donald Ngoma, siyojua mziki wa Donald Ngoma ni nani. Walikuwa wenyewe wanashuhudia Simba tulimpiga ndani na nje, mzunguko wa kwanza tulimpiga mbili, mzunguko wa pili tukampiga mbili. Biashara kina Kamusoko. Ukija hapa kulikuwa kuna mchezaji Yusuf Mwiru huyu ambaye sasa hivi Simba amemchukua, ambaye amemuuza Chama kaenda kumchukua Yusuf Mwiru, ndio unauza nilizungumza juzi juzi kwamba unauza kuku unanunua bata. Ukija hapo unakutana na wachezaji wale kipindi hiko wote kama wote. Kipindi kile tulipigaga timu fulani hivi mbili pale Taifa, unaona hapa limeongea kabisa Yanga yapiga show kibabe, Rafael Martin waongoza mauaji kipindi kile cha klabu bingwa. Ukija hapa sasa unakutana na wachezaji kama wote kama unavyowaona hapo. Bango la Yanga, ili kalenda ya Yanga. Kipindi kile kama ligi inaendelea unachukua kalenda yako, kama labda unakuwa umesahau tarehe Yanga inacheza lini, unachukua kalenda yako ukiwa umetulia zako nyumbani unajisomea kalenda, unapata ratiba kamili. Unaweza kukuta sometime kazi imekubana unashindwa, unakuwa umechelewa kusikiliza kwenye redio nini, unaweza ukachukua blend nani kalenda hiyo hapo ukapata hali halisi Yanga inacheza lini. Sasa ukiachana na hapo, shughuli zote ndo waga zinaanzia hapa. Siku Yanga inacheza bwana, naanzaga kukichomoa kimoja baada ya kingine. Kama unavyoona kitambaa changu, watu wengi wananionaga pale uwanja wa Taifa. Hii kofia nimeivaa kwa sababu niko kihome home. Ukija hapa nimevaa mawani moja, lile la pili ndo hili hapa. Watu wananionaga nina kibinani ya Yanga, skafu ya Yanga inaning'iniaga hapa, hii hapa. Sasa hapo nikishamaliza sasa uaga nakwenda kumaliza mchezo, nachukua vuvuzela hili. Nikishachukua vuvuzela ile saa 12 kukicha tu uaga nakwenda namna hii. Basi watu mtaa mzima anajua kabisa Yanga inacheza, natoka nje hapo naleta vurugu. Baada ya hapo nikishachukua vuvuzela langu, uaga nakuja kuchukua mdoli. Watu wengi sio mgeni wakimuonaga mdoli kama huyo anajua Yanga leo kumekucha. Nikipita barabarani huko bana kwenye bodaboda inakuwaga ni hatari, ni shida. Kwa vurugu zote bana huaga zinaanzia hapa. Kwa hapa ndo home, na wakaribisheni na mambo mengi mengi, tutapiga story muda unaruhusu. Karibuni sana.